Kwa hiyo isingekuwa ni utaratibu wa ofisi tungeshamalizana, au sio? Kwa hiyo nikasema tuje tukabidhiane rasmi. Kwa hiyo karibu sana Dar es Salaam, na jisikie nyumbani, na wewe ni mwenyeji, sio mgeni, umesoma hapa na kabla hapo maisha yako umekuwepo Dar es Salaam. Kwa hiyo karibu sana Dar es Salaam. Na leo nilikuwa namchekesha, namuuliza bwana, wewe ndo mkuu wa mkoa na mimi kama vile vihistoria vinaendana hivi. Kwanza alikuja nikamkabidhi Mbeya. Kwa nikamkabidhi Mbeya, mimi nikaenda Katavi. Na leo tena namkabidhi Dar es Salaam. Kitafuta tafuta wakuu wa mikoa hamna ka historia hako. Kwa huu ni mkoa wa pili namkabidhi. Hongera sana. Lakini tulikuwa tunachekeshana pia, kuna ka historia kingine kwamba tunashabihiana, tuliwahi kukaa benchi wakati fulani. Leo amekiri kwamba amekuwa. Nilimuuliza wewe ulikaa muda gani? Akasema mwaka mmoja. Nikamwambia mimi miwili. Kwa hiyo tuna visifa hivyo vya kushabihiana, kupeana vituo, lakini pia kuanzia benchi, au sio? Tulikuwa wote. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa na Albert kwamba amekuja muda sahihi na ni mtu sahihi, namuelewa kwa historia yake. Mimi nikutakie kila la heri. Karibu sana Dar es Salaam. Lakini nimesimama hapa pia kuwashukuru sana wote tuliomo humu na wengine ambao wako huko. Uongozi ni kufanya kazi kwa pamoja. Tulioko hapa ni wawakilishi tu. Lakini mimi niliteuliwa tarehe 15 mwezi wa 5 2021 na nimehamishwa tarehe 15 mwezi wa 5, tarehe hiyo hiyo, kwa exactly miaka miwili. Lakini na hata kutoka kule nilitoka tarehe 15 mwezi wa 5 huo. Kwa hiyo kuna kahistoria fulani. Kwa hiyo nimekaa exactly miaka miwili katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kukaa miaka miwili maana yake tumekaa, tumefanya kazi kwa pamoja. Niwashukuru sana wote, siwezi kuwataja, lakini mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali naamini yapo mafanikio tuliyoyapata, tumeyapata yote kwa pamoja. Na kama kulikuwa na changamoto basi tumezitatua ama tumeweza kukabiliana nazo tukiwa wamoja. Niwashukuru wote, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mamea, kuu yangu, watendaji wote wa ofisi ya mkuu wa mkoa, mpaka watendaji katika mitaa. Tumefanya kazi kwa pamoja, waandishi wa habari, viongozi wa dini, wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kikubwa ushirikiano mkubwa na uhusiano mzuri kati ya chama na serikali, na kuachia mkoa ukiwa hivyo. Wewe uliona walivyoingia tu story, utadhani sisi wala sio viongozi, tunataniana, tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo haya naamini mtaendeleza. Chama na serikali tuko kwa pamoja, tunaishi kwa pamoja, na kama lile ulilisikia vizuri lizingatie kwamba mimi nimetoka, kwa hiyo kuna jamaa amebaki kuwa mpweke, kwa hiyo we Yanga na yule Yanga. Kwa hiyo tulikuwa kidogo tunamsumbua mwenyekiti, alikuwa peke yake. Kwa hiyo utampa support mwenyekiti. Nafikiri na fainali mtafanya vizuri. Fainali ambayo rekodi bado haijavunjwa, Simba nao waliwahi kuingia fainali. Tunachotaka ni kombe.
Tunachotaka ni kombe. Lakini kuvunja historia bado iko pale pale. Simba waliwahi kuingia fainali, lakini sasa hivi tunataka kombe sasa ili mvunje rekodi hiyo. Na sisi sasa hapo kwa kweli tuko kwa pamoja wote kuisupport Young Africa kama timu inayowakilisha taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo na kukabidhi mkoa ambao upo, yapo mafanikio. Tulikaa, tulifanya kazi, mambo yapo ambayo mnaweza mkayaendeleza, lakini tujitahidi. Nilipoingia hapa mkoa ulikuwa mchafu. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa mchafu. Lakini naondoka ni jiji la 6 Afrika kwa usafi. Niwashukuru sana wadau wetu waliotufikisha hapo katika kufanya Dar es Salaam kuwa safi, wakiwepo benki ya NMB, yuko hapa Mponzi na wenzake. Hawa wamekuwa wadau wazuri sana wa kusaidia. Tumepeleka wamachinga mpaka Rwanda na watu wengine kwenda kujifunza kupitia NMB. Shukuru sana Emblem International, mratibu wetu wa usafi Bi Mariam. Kwa hiyo tumefanikiwa, wadau wengi wapo wa kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwangu mimi ilikuwa kipaumbele kwa sababu kwa kweli Dar es Salaam ilikuwa chafu na mimi napenda usafi, na kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, naielewa Dar es Salaam ya mapoli na Dar es Salaam ya kisasa. Kwa hiyo nilitaka Dar es Salaam iwe safi. Kwa hiyo naamini hayo ni mafanikio, na naacha hivyo kwamba tulithubutu, tuliweza, kinachotakiwa ni kuendeleza. Lakini jambo la pili, nilikuta Dar es Salaam shagala bagala katika ufanyaji wa biashara holela. Mkoa wetu ni mkoa wa mfano kwa kuwapanga wamachinga, na tuliwapanga bila bugudha yoyote, na hakuna tatizo mpaka sasa la wamachinga Dar es Salaam, kati ya machinga na serikali. Niwashukuru sana watendaji na viongozi wote kwa busara na weledi ambao naiacha Dar es Salaam ikiwa katika sura nzuri. Nilifika Dar es Salaam ambayo nilikuta kuna wakati mimi nimesoma FM, niliwahi kuona mtu anakimbiza jogoo posta. Yaani jogoo anafukuzwa yuko posta mkubwa kabisa. Yaani unachinjia mahali popote, unapika mahali popote, IFM uioni, vibanda vya pombe wapi, CB ilikuwa haionekani. Kwa hiyo naondoka mji ukiwa mzuri. Wamachinga wamepangwa. Kwa hiyo hayo nayo ni mafanikio ambayo nahisi yanatakiwa kuendelezwa. Lakini pia nilikuta wakati hapa naingia nilikuwa na IGP wa sasa, kamishna wakati ule nani Wambura. Uhalifu ulikuwa kwa kiwango kikubwa na panyarodi ilikuwa kwa kiasi kikubwa. Nafurahi tumeshirikiana na viongozi wote, kuu zote, kuu ya mkoa na viongozi wengine wakuu wa wilaya wote, na kuachia mkoa ukiwa salama na shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Lakini lingine ni migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Tulijulikana kitaifa, lakini naondoka. Nilimsikia waziri wa ardhi akitoa takwimu, anasema Dar es Salaam ilikuwa ya mfano kwa migogoro ya ardhi, sasa imeshuka. Tumepambana. Mimi kunikuta ofisini kwa mwezi ni mara 4. Inaweza kuwa na kikao au kuna kitu nimeitwa cha kusaini, lakini muda wote ni field na mapambano zaidi ni kutatua migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hilo nalo naamini utakuta pale tulipoishia, mengine yanahitaji utekelezaji, maamuzi. Tulikuta migogoro mikubwa sana Chanika, Wazo, kwa Somji, Mabwepande. Mabwepande ndo tumeshafanya maamuzi, ni wa kutekeleza tu.
Kwa hiyo migogoro ilikuwa mikubwa, naamini kuna kazi kubwa tumeweza kuifanya. Kwa hiyo nimeyasema hayo kwa uchache, ambayo kwangu mimi ukiniamsha kwamba ulifanya nini ukiwa Dar es Salaam, nitakwambia kwanza usafi, pili kuwapanga vizuri wamachinga kufanya biashara zao, tatu usalama, lakini lingine la nne utatuzi wa migogoro ya ardhi. Yapo mengi tumeweza kuyafanya kwa pamoja, na kwamba sifa hizi sistahili peke yangu, ni uongozi wa pamoja. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, kama mlivyonipa mimi ushirikiano, tumpatie ndugu yetu Chalamila. Mimi kwanza ni kakake kwa umri, ananisalimia shikamoo. Kwa hiyo mmepata mtu wa kukimbia, kijana mwepesi, mpeni ushirikiano. Na mimi pale atakapohitaji, amepata mkwamo, basi milango iko wazi. Mimi leo huu ni uhamisho wa kawaida, lakini nafikiri naongoza katika wakuu wa mikoa, ni mikoa 5. Nilianza Kilimanjaro ambayo ni kanda ya kaskazini, nikaenda Mbeya ambayo ni kanda ya nyanda ya juu kusini, nikaenda Katavi ambayo inaonekana kama magharibi kusini, nimekuja Dar es Salaam ni mashariki, sasa naenda kanda ya ziwa, mkoa wa 5. Kwa hiyo ni jambo la kawaida katika utumishi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kikubwa mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani yake kubwa alionayo kwangu, kuendelea kuniamini kuwa sehemu ya uongozi, wasaidizi wa kumsaidia kazi, na ni ahadi yangu kwamba ninakoenda nitamwakilisha vizuri na ajenda zote. Unajua ajenda zinatofautiana eneo na eneo. Hapo utosikia watu wanagombea pembejeo, lakini kule kuna pembejeo. Hapo utasikia kuna shida ya pembejeo, au sio? Zimechakachuliwa sio nini, hamna hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kule kuna ajenda zake. Kwa hiyo zilizoko kule Mwanza naahidi kwenda kuzifanya kwa kiasi kikubwa na kwa uadilifu na kwa moyo wa dhati kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwakaribishe Mwanza. Karibuni sana Mwanza. Sisi wote tunazunguka. Nilimpigia simu aliyekuwa mkuu wa wilaya Ilala, sasa namkuta yuko Kwimba. Niambia karibu bwana, lakini tulikuwa naye hapa. Kwa hiyo karibuni katika utumishi, tunazunguka. Leo uko hapa, kesho uko hapa. Karibuni sana Mwanza, mimi nitakuwa mwenyeji wenu, lakini pia hata kidini na viongozi wa dini watanisaidia. Yaani mimi sasa hivi malaika wangu yuko kule, hapa nachelewa. Yaani malaika wangu wa kunitetea na kuniongoza yuko tayari Mwanza. Kwa hiyo mimi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, nasomeka huko, hata malaika wangu kashatangulia kwenye kituo changu cha kazi. Kwa hiyo karibuni sana, na mimi nitakuwa mwenyeji wenu. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba niko tayari sasa kukabidhi rasmi kabisa ofisi na nikutakie kila la heri.